Vipi wa Tanzania, karibu kipindi chako cha Minibuzz. Tuko mtaani na kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunauliza nini mtazamo wa Tanzania kuhusu utupaji wa viungo binadamu jijini Dar es Salaam. Ya pili Kanki,
Mada pia tena sasa hivi inasema, je, tuna nidhamu ya kazi? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Karibu Mtanzania. Kanki, toka nilivyokuwa mdogo nilikuwa nina hamu kubwa sana. Sio hamu ya chakula tu ambayo ndio ninayo, lakini hamu ya kutoa maoni yangu. Na kabla kipindi cha Minibuzz kutengenezwa miaka 4 iliyopita, Watanzania wengi hamu hii tulikuwa hatuna sehemu ya kuitoa. Hatuna sehemu ya kutoa hisia zetu. Wanaongea ni viongozi, marais na watu wenye mamlaka. Tuna hisia zetu, lakini tulikuwa hatuna sehemu ya kutoa. Na sasa hamu hii kwa miaka 4 imekuwa ikitulizwa kwa kuwa na kipindi hichi cha Minibuzz hapa Star TV, ambapo kwa nusu saa nzito majadiliano wa Tanzania wanatoa yaliyoko moyoni ya kiuchumi, ya kisiasa, changamoto kwa nazo, tunatoka wapi, tunaenda wapi, mawazo yetu yakoje, na haya maoni yanarusha kitaifa na watu wote kufaidika kutokana na maoni haya. Karibu Mtanzania, wewe ulikuwa na hamu ya kusikia sauti za Tanzania wenzako, na nyewe mlikuwa na hamu ya kutoa hisia zenu ambao mko kwenye studio yetu hapa. Tuungane kwa nusu saa hii tuongee, tujadili masuala muhimu na kubadilisha nchi yetu. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 4 na zaidi, in fact miaka 12 ya kufanya uandishi wa habari na sheria, nimekuwa nikijaribu kumkomboa Mtanzania. Kwa baada ya muda watu wakasema huyu bwana huyu atakuwa mtumishi wetu, huyu ni mtumishi. Kwa hiyo hilo jina mimi ukiniita sina tatizo nalo, nitalipokea kwa mikono yote miwili. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kanki Mwaigomole, unaweza kaniita Dada Mzalendo, na mimi nakusalutu wewe Mtanzania popote pale ulipo, nikisema asante sana kwa kutazama vipindi vya Minibuzz.
Alright. Kipindi cha Minibuzz kimeanza sasa. Kaa chonjo kwa ajili ya kupata uhondo wa mada mbili ambazo tumekutayarishia kwa ajili yako siku ya leo. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya kwanza, na hii ni mada ya kutisha kidogo. Tunaenda mapumziko, tarudi na kuipata.
Get the new Vodacom smartphone, the cheapest smartphone in Tanzania, for only 100,000 shillings, and you will absolutely be able to watch live TV and enjoy surfing, chatting, and more. On top of that, when you buy a smartphone today, you will take it home plus free 3 GB to surf on the super fast internet and 1200 SMS to use for 6 months. Buy your new Vodacom smartphone at any Vodacom outlets. Vodacom, power to you.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie,
Jihudumie, jihudumie, jihudumie.
jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa kupata mada ya kwanza inahusu maisha yetu ya Tanzania umefika. Kanki, tunafungua dimba na habari gani ambayo nilinitisha kidogo, lakini nisiseme. Hebu tuambie tunaongelea nini?
Tunaongelea mada inayosema nini mtazamo wako kuhusu kutupwa kwa viungo vya binadamu jijini Dar es Salaam.
Viungo vya binadamu
Ambapo tulipata taarifa kwamba tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2014, polisi mwezi ulioisha, polisi walipata taarifa kwamba kuna viungo vya binadamu vimetupwa jijini Dar es Salaam, ambapo polisi walikuta makaratasi meusi 85 ambayo ilikuwa na viungo hivyo, viungo vya binadamu.
mwezi huu ulioisha. Viungo gani? Ndio, yani sehemu gani? Vichwa,
Walikuta vichwa, walikuta miguu, walikuta maini, moyo uliokaushwa, mapafu, unaona vidole.
mapafu.
Ko tunataka kufahamu nini mtazamo wa Watanzania.
Na ilikuwa maeneo gani?
Ilikuwa maeneo ya bonde la Mbweni Mpiji, eneo la Bunju. Kwa kule ndo walikuta vile viungo vimetupwa.
Bunju. Na Na imehusishwa na kuongeza tu tayari watu wanne katika chuo cha udaktari cha IMTU kilichopo hapa jijini Dar es Salaam wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuhusishwa na kutupwa kwa viungo hivyo ambavyo viliwekwa katika mifuko ya plastiki ipatayo 85. Mama, hii taarifa uliisikia?
Ndiyo.
Ulisikia ukiwa wapi? Taarifa ulipewa na nani? Redioni? Ulisimuliwa? Ulipataje taarifa?
Nilisikia nikiwa nyumbani kwangu TV.
Ulisikia redioni, TV au wapi?
No, nilisikia mtu tu alinipigia simu.
Dada, hii taarifa umeisikia?
Ndio nilisikia.
Ulipataje taarifa? Ulisimuliwa? Uliambiwa?
Au ulienda kuona, ulishuhudia?
Hapana, sijaenda kuona.
Ilikuwaje?
Nilihadisiwa tu. Nilisikia watu wanaongea.
Walikwambia ni viungo vya mtu mmoja? Walikwambia, walikupa taarifa gani kuhusu hii?
Hapana, walisema ni viungo vya, yani ni watu ambao yani wapo ni wengi yani.
Ulijisikiaje wewe kama mama, kama binadamu?
Ni kawaida? Hujawahi kuisikia?
Sio kawaida.
Sio kawaida. Na je, unadhani umefuatilia hiyo story toka uliposikia au
Sijafuatilia, ila nilivyosikia sema tu moyo ulistuka tu, lakini sijawahi kufuatilia.
walisema viungo, wewe kwa taarifa yako ulisikia vimetoka wapi? Ni ajali, hospitali, nini?
Nimesikia hospitali.
Aha, very nice. Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka na mada hii tunayojadili kwa kweli inatisha kidogo, ni kuonekana kwa viungo vya binadamu kutupwa na kuonekana, ili uvijue vimetupwa lazima uvione.
Kutupwa.
Ambapo katika eneo la Bunju ambapo mifuko 85 meusi ikiwa na apron, bandage bandage, si pamba pamba na vitu vingine na viungo vya binadamu vimeonekana kule tarehe 21.
Na pia ilikutwa karatasi ya maswali na majibu.
Kwa hiyo baada ya upelelezi ikajulikana kwamba kumbe vilitumika kwenye maabara ya chuo cha IMTU au kwa kirefu ni International Medical and Technological University, ambapo baada ya kujua kwamba ni unajua shule, kwa sisi ambao niligusia gusia medicine, sikumaliza miaka yote mitano, lakini kuna kitu inaitwa cadaver. Cadaver ndio ile miili, kwa mfano ukiwa hai unasema mimi nikifa kwenye ajali mwili wangu na ukubali utumike kwenye kufanyia research au kufundishia madaktari, una sign. Kwa hiyo ukifa mwili wako kama una ndugu, una watu, baada ya kuzika wanachukua mwili wako wanakuwa wanajifunzia labda mapafu yako hivi, wanafanyia practical, wanaupasua mkono ukiwa hivi, kichwa ukipasua. Kwa hiyo sasa zile baada ya muda inabidi zichomwe. Sasa kuna habari ambayo nilipataga ambayo ilisababisha sababu ya kutuma, sema lile oven lile la kuchomea lilikuwa bovu kwenye iko chuo. Kwa hiyo watu wakaona labda tujaribu kuviweka kwanza huku, sio kama walitaka kutupa, lakini tuviweke huku kwa muda tunavyotengeneza oven. Brother, hii taarifa
Kwanza kuna kitu kingine ningependa kuongezea. Nilipenda statement ambayo alitoa rais wa chama cha wadaktari Dr. Primus Saidia. Alisema kwamba licha ya fani hiyo ya udaktari kwamba inaruhusiwa kutumia viungo hivi vya binadamu, unaona, kwa utafiti na vitu vingine kadhalika, mafunzo.
mafunzo ya
Hii ni kinyume cha haki za binadamu wao kutupa vile viungo. Kwa hiyo statement nilikuwa nataka niiweke tu wazi.
Brother, kwani binadamu mbona tukiona paka amegongwa pale, viungo vya paka vya mbwa hatushtuki? Binadamu ni kitu gani kinachoshtua zaidi?
Kitu kilichoshtua kwa sababu binadamu akifa lazima azikwe, lakini paka, mbwa ni wanyama, naonaga wanazagazaga tu mitaani, lakini hakuna mtu anayeshtuka.
Lakini na wao si wako hai?
Sawa, wako hai, yule tayari ashaitwa binadamu na anazikwa kwa heshima,
Vyote si viumbe hai.
sawa, hai, lakini binadamu
Hai zaidi, muhimu zaidi.
ana muhimu zaidi kuliko yule kashaitwa mnyama.
Ingalau vyote viliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Dada, wewe kwa mtazamo wako,
Yaani sina uhakika zaidi, pengine wanatafuta hiyo, inawezekana kwa wanatafuta shortcut au inawezekana ikawa jiko likawa bovu. Kwa hiyo kweli wanaujua wao wenyewe.
wakati wa kuzama ndani umefika, hebu tuangalie nakala fupi tulitayarisha, alafu tuendelee na Watanzania.
Taarifa iliyoanza kusambaa usiku wa tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2014 ni kuhusu mabaki ya miili ya watu ambayo inasemekana mifuko ya plastiki ipitayo 85 yenye mabaki ya viungo vya binadamu iligundulika katika msitu mdogo uliopo eneo la Mpiji, kata ya Mbweni, wilaya ya Kinondoni.
Mabaki hayo ya miili yameonekana kuvutia mamia ya wananchi waliokuwa wakishuhudia tukio hilo. Baadhi ya mashuhuda walipoulizwa walisema mabaki hayo yalikuwa yamehifadhiwa katika mifuko ya plastiki ikiwa imefungwa juu. Wameongeza kwa kusema mabaki hayo ambayo yamekaushwa na kuhifadhiwa katika mifuko hiyo ya ujazo wa kilo 25 ni pamoja na miguu, mikono, mbavu, vichwa na maini yaliyokaushwa. Hata pamoja na viungo hivyo, pia vifaa vya upasuaji vilikutwa ikiwemo gloves. Haijafahamika mara moja miili hiyo ya binadamu imetolewa wapi na ilikuwa inapelekwa wapi na kwa lengo gani. Jeshi la polisi kanda maalum la Dar es Salaam linawashikilia watu wanne na kuwahoji kuhusu tukio hilo. Jeshi la polisi limesema litamuhusisha mkemia mkuu wa serikali na hatimaye mara baada ya kukamilisha uchunguzi, jalada litapelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa hatua zaidi ili sheria ichukue mkondo wake. Kamanda Kova amewaomba wananchi kuwa watulivu na wasiwe na wasiwasi wakati wa upelelezi ukiendelea.
Utafiti huo tumeuona, tumeelimika kidogo, Samada inaendelea.
Kiwa maeneo ya Wazo Kiwandani, na nilifungua simu yangu kwa mambo ya mtandao wa kijamii. Baada ya pale naona picha zile, hii nini tena?
Watu walisha post picha.
Ya watu wameposti sana picha.
Hapo katikati, baada ya hii taarifa kusambaa na kuzagaa, hali halisi kitaa kukoje?
Kweli watu walizungumzia maneno mengi. Wengine walikuwa wanahisi labda na wale walioenda kuvitupa walikuwa majambazi, Alshababu.
Al-Shabaab shaingia Tanzania.
Lakini baadaye walivyokuja kusikia kutoka kwa Kamanda Kova, kuna wengine hali ilitulia, lakini wengine ndio mpaka sasa hivi bado hawajaamini.
Ni serikali yetu haiko makini.
Jamani, serikali imehusika vipi? Hii si IM tu. Serikali iko huko.
Sawa, serikali ndo kama baba wa kila kitu, inajua kila kitu kuhusu nchi yetu,
Haya. Kwa mfano mimi nikasimama pale ukutani nikakojoa barabarani, serikali na.
inahusika kwa sababu kuna uongozi wake. Kwa hiyo serikali ndio imeweka viongozi kila mahali.
Binadamu, yani kama alivyosema kakaangu hapo, binadamu sisi ndio tushazoea kama tukifa tuzikwe, yani tustiriwe. Yani vile walivyofanya hao ni mako, hata kama ndio inatumika mili ya binadamu kwa ajili ya mafunzo itumike ndio, lakini kwanza sisi wengine tuko hatujui kama mwili wa binadamu unafanywa mafunzo. Kwa hiyo yani wale wamekuja hata kama inajulikana lakini haijawahi kutokea vile mwili utupwe kama vile.
Ah, ulikuwa hujui. Ukichomwa ni sawa.
Kuchomwa wanachomwa wenyewe kwa huko si hatuoni, kuliko kutupa pale kijijini watu wote tunaona au watu wote tunasikia, inakuwa sio vizuri.
Ndio hicho kinachotisha kwamba ilitupwa hadharani,
Dada, wewe umeona mengi. Suluhisho tufanyaje sasa? Hii unashauri ni ingalau kesi bado iko mahakamani, lakini kama mwananchi unataka tujifunze nini kutoka kwenye hili?
Wameshaona kwamba kama alivyosema huko nyuma kwamba
Jiko bovu. Tuwatupe huko.
sio jiko bovu, kama jiko bovu, kwa sababu vile viungo sio kwamba vibichi, kwamba vina harufu, vilishakaushwa.
vilikaushwa.
Eneo lao ni kubwa, wangevihifadhi wakakarabati jiko lao, and then baada ya muda wakachoma.
Kwani kuna madhara gani haya mambo yaliyotokea?
Ni madhara kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, lakini binadamu kaweka mfano wa peke yake, kamtukuza binadamu tofauti na kitu kingine.
Inaonyesha nini? Inaonyesha nini? Dada, akamatwe aliyebeba kweli? Kama mimi nimekwambia kuna mzigo huu, hebu weka kwenye pika, hujaufungua uko.
Aliobeba, yani aliobeba yeye ana makosa. Yaani kama wewe hapo tupo humu sisi tumepanda gari.
Hatujui nani jambazi.
Hatujui nani jambazi au nani nini, ana silaha gani huwezi kujua. Hayo yote kama pamoja. Lakini huwezi kujua, labda naweza siwezi kusema tukute mabaya. Tunaweza tukazulika au afu sio kosa lako wewe.
Sio kosa lako wewe.
Kwa hiyo utashtakiwa wewe, haiwezekani ushtakiwe wewe. Yaani yule ambao alowaruhusu wabebe viungo ndio akamatwe.
Tumefika mwisho wa hii mada ambayo kwa kweli ninahitaji upelelezi tena, na tutaendelea kuwapa ripoti hizi kadri tunavyoendelea kuzipata na kadri kesi inavyoendelea, ili tuweze kufika mpaka mwisho tujue nani kwa jina aliyesababisha haya mambo na pia madhara ambayo jamii imepata katika kupata shock juu ya hili swala. Cadaver ni muhimu katika masuala ya medicine na kwa ajili ya kujifunza autopsy na vitu vingine kama hivyo.
Sisi ambao nimegusia kozi, naomba nikirekebishe, sijasoma Muhimbili. Kwa sababu Dr.
Wasije wakasema Dr. Kijo.
Kijo, sijasoma Muhimbili bali nimesoma. Wewe jua tu nimesoma. Dr. Mwanasheria nimesoma, lakini sijasoma kwenye chuo chochote cha afya, ila nimesoma.
Kesi hii kanda maalum ya polisi imesema itamuhusisha mkemia mkuu, alafu akishafanya uchunguzi wake jarida lile litapelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, ndio tutapata majibu.
Yes. Safi sana.
Wale wanafunzi wanaendelea kusoma pale.
Wamesimamishwa, nadhani wanafikiria hata kufunga chuo ukiadhibu. Tumefika mwisho wa hii mada ya kwanza, tunashusha watu afu tukirudi tutaipata mada ya pili.